Naam, mtazamaji wa Supa TV, bado tupo sokoni hapa Mwaloni kuhakikisha kwamba tunaongea na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ujio wa timu yao wamejisikiaje, furaha gani ambayo wameandalia, bashasha hipi, shangwe la kuhakikisha kwamba Yanga leo anaibuka na ushindi kuchukua pointi zote tatu katika uwanja wa CCM Kirumba. Niko na shabiki mwingine ambaye nimeweza kukutana naye katika eneo hili la Mwaloni sokoni kuhakikisha kwamba na yeye anatoa ya moyoni furaha alionayo baada ya kuiona timu yake pendwa Giant Team katika nchi hii ya Tanzania ipo katika mkoa wake wa Mwanza. E bwana, mambo vipi?
Ewane shwari kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ismaili Mlenda.
Ismaili Mlenda, yani jina lako la kilenda lenda au sio?
Lenda lenda yani.
E bwana, kuna kanyimbo bwana umekasikia? Watu wanakwambia kufikisha mechi 44 sio kitu kidogo, kama unaweza na wewe fikisha.
Ka nyimbo gani? Ewane hiyo imewekwa kwenye rekodi ya dunia kabisa yani.
E bwana,
Mechi 44 pasipo kupoteza mechi yoyote.
miaka ya mtu hiyo ujue.
Yaani nakwambia huo ni umri wa mtu kabisa, tena mtu kabisa wa makamo kabisa yani.
Unaambia nini watu wengine ambao wanajaribu jaribu kuiga mambo haya yanayofanywa na Young Africans?
Tatizo sisi wa Bongo tuna ile tabia ya kuweza kukariri mambo, lakini kiuhalisia kabisa hii Yanga sasa hivi ipo kitofauti sana. Ni tofauti kabisa kwa sababu hemu angalia rekodi za miaka yote imekuja kufunikwa na rekodi ya msimu huu. Haoni kama ni kitu cha ajabu sana?
Lakini Yanga hajafanya vizuri katika mashindano ya CAF Champions League, ametolewa. Nafasi iliyobaki ni katika kombe la shirikisho. Unaona uwazi bado upo ama bado roho tuzishikilie mkononi?
Niseme kwamba hili ni swala kawaida. Unajua katika mchezo huwa kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kufunga na kudraw. Lakini kwa hili lilomtokea Yanga sio cha ajabu sana kwa sababu mimi ninavyojua matokeo haya tumpe kocha wetu nafasi, bado anao uwezo wa kuweza kufika huko. Kwa hiyo sisi tuna imani na kocha wetu na tuna imani na Yanga yetu kwa sababu ina uwezo kabisa kupambania hiyo nafasi.
Mashabiki wengi walionekana kuvunjika moyo. Una lipi la kuambia kuhusiana na klabu yako ya Young Africans?
Hii issue ya kuvunjika moyo ni swala kawaida na sio wachache tu, ni wengi. Hata mimi mwenyewe nilivunjika moyo. Kwa sababu gani? Ni swala limetokea ghafla, kwa sababu mtu hata kama ukipigwa ghafla lazima uumie, afu uje ujiangalie kwa nini nimepigwa. Kwa hiyo hili ni swala kawaida, mtu kupigwa na mtu kujitafakari kwa upya sana. Kwa sababu si kupigwa sio kwamba eti ndio kukata tamaa, hapana. Sisi tushasema kwamba nyuma ni mwiko.
Shughuli hapa Mwaloni sokoni ni nyingi sana. Sasa inakuwaje leo? Aziz Ki kwa mara kwanza yupo CCM Kirumba. Kazi ziendelee ama bosi atoe tu mapumziko kamwone Aziz Ki ama ulete ubabe ubabe bwana bosi. Masaa matatu tu nika enjoy boli la Yanga. Au inakuwaje ndugu yangu?
Uzuri mabosi wetu wanaelewa kabisa kwanza leo ni weekend. Kwa maana hiyo lazima mabosi wenyewe waelewe kwamba vijana wangu wamejiongeza, umeona waende wakaburudike. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja atatoroka tu ataenda kucheki boli.
Kwa hiyo leo unachoka na kazi afu baadaye unaenda kupata kiburudisho kutoka kwa wananchi.
Yeah. Hiyo ni halali kabisa na ni ukweli kabisa kwamba lazima tu tukaburudike.
Waambie wananchi wenzako sasa hivi ambao wanakutazama kupitia Supa TV. Nafikiri utakuwa unaifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Ujio wao katika mji huu wa Mwanza unajisikiaje? Tupo na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba maoni yenu yote tunafikisha kwa Tanzania kwa ujumla. Neno moja kwa Supa TV.
Ewane, kwanza nipende kuipongeza Supa TV kwa hichi ambacho wanakifanya, kwa sababu hii ni moja kati ya kuwatambulisha baadhi ya mashabiki ambao wapo sehemu nyeti ambayo zikaonekana. Kwa hiyo tumeishukuru sana kabisa Supa TV kwa kuwa imeenda kuwagundua hadi na wengine ambao walikuwa hata waonekani. Kwa hapa Mwaloni ni mara chache sana TV zingine kufika, lakini kwa Supa TV mimi nina uhakika kabisa kwamba hii itatugundulisha kwamba kumbe tuna mashabiki wengi sana, na hapa tupo wengi tu. Sema tu wengi wameshatoroka toroka, wameshaenda uwanjani kucheki boli.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri. Baadaye tukutane katika uwanja wa CCM Kirumba.